Zanzibar Insurance ni kampuni ya serikali ambayo inamilikiwa 100% na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kusherehekea tukio hili, shirika limepanga kufanya matukio yafuatayo. Kwanza, kutoa uelewa au awareness ya product na bidhaa zote ambazo zinapatikana katika shirika la bima. Na hii awareness itafanyika karibuni nchi nzima ambako shirika la bima linafanya kazi, na itatolewa kupitia kwa mawakilishi wetu ambao wapo kila kanda pamoja na sales office. Lengo la awareness ni kujua bidhaa ambazo zinatolewa na Zanzibar Insurance, pia kujua wapi inapatikana Zanzibar Insurance kwa wananchi wote pamoja na Watanzania kwa jumla. Vile vile katika kusherehekea tukio hili, Zanzibar Insurance imeandaa zawadi ambazo zitatolewa kwa wateja wetu wote ambao watafika ofisini kwetu kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 kwa ajili ya kwenda kupata kinga za mali zao. Na zawadi hizo zitatolewa katika kanda zetu zote za shirika ambazo zinafanya kazi Tanzania nzima. Tarehe 18 kutakuwa na matembezi ya hiari, tuseme matembezi ambayo yatafanyika kwa Zanzibar kuanzia katika ofisi za shirika la bima makao makuu na kwenda katika hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Pia kutakuwa na utoaji wa misaada ambayo misaada hiyo itatolewa katika hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja, na lengo ya misaada hiyo ni kuwapa huduma au kuwasaidia wagonjwa ambao wanafika Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata huduma. Vile vile katika kuadhimisha siku hiyo, shirika linakusudia kufanya kuzindua, ambayo ni tarehe 19 hadi tarehe 20 itakuwa kuna gala dinners, ambayo katika usiku huo kutakuwa kuna product launching, ambayo tutazindua product ya travel insurance pamoja na tour operator, ambazo hizi ni product mpya kwa sasa ambazo zimefunguliwa karibuni tuna shirika la bima la Zanzibar. Sasa ili kuzielewa na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, kwa hiyo siku hii ambayo ya kutimia miaka 53 tangu kuzaliwa shirika la bima la Zanzibar tutaitumia katika kulaunch hizo product. Vile vile kama tunavyoelewa dunia sasa hivi inakuelekea ni kwenye mitandao au kwenye kurahisisha huduma za kijamii. Kwa hiyo shirika lita launch application, mobile application app ambayo itawasaidia wananchi kuweza kupata huduma kiurahisi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi kwa ujumla, tunawaomba muhudhurie au mupitie vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, mupate elimu au muvitumie kupata elimu ambayo itatolewa na mameneja wetu pamoja na sales officer wetu ambao wapo kila kanda, ili kuelewa shirika la bima linafanya nini katika Tanzania hii. Lengo letu ni kuhakikisha tunatoa huduma bora ambazo zitapatikana kwa Tanzania nzima.